Dozen Selection.
Hivi kipindi kile ambapo wewe umeanza kujiita Harmorapa, Harmonize, baada
Sijai kujiita, sijai kujiita.
ilikuwaje wewe ukaamua kujiita Harmorapa, yani baada ya kujifananisha na Harmonize?
Ai, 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 ai. Mzee, hii. Hapana, hapana, unakosea. Mimi sijajiita. Hii, I don't know. So bro, mi hapana, mi sijajiita, unajua, so sometimes unajua mashabiki ndio mimi wameniita yani. Ya cause inakuwa ilikuwa wananifananisha, unajua ile. Kwa sababu mimi sijioni, unajua kama ni some boy yani kwamba nimefanana naye unajua ile. So kwa hiyo unakuta mimi watu tu wakaamua kuniita wenyewe, yani mashabiki tu walinipa ile pongezi, yani mashabiki ni tena. Mimi nakumbuka bro, since day one niko zangu tena studio kwa Touch pale mapindi hayo, yani mimi nakutana na kipindi underground, nakutana na mastaa wakubwa nini nani, kwamba mimi yani sasa kwa pale, kama star wenzao tu, unajua mnyama. Kwa hiyo akasema sasa sisi, asa mwanangu unakuaje? Siwezi kuwataja lakini inakuaje wewe si unachana fanya hivyo. Aida Harmorapa ila Harmonize hivyo, si unajua unyama ni. Kwa hiyo ikawa ishi ikawa hapa. Ndio basi mimi pale kuanzia pale, so kila kitu nikachange hadi page ya Instagram ambayo nilikuwa natumia jina tofauti na ili la Harmorapa nikachange, ndo yeah, ndo hivyo yani mpaka leo ni mnyama.
Kuna madhara yoyote ama faida yoyote ambayo umeipata wewe baada ya kutumia jina la Harmorapa?
Sijajiita hivyo, sikilizi.
Sasa ndo jina lako sasa hivi Harmorapa. Si mimi nimekufuata hapa kwa sababu unaitwa Harmorapa.
Yeah, from now. Yeah, from now I'm till known as Harmorapa Codino. So kwa hiyo yeah, kwa hiyo mwisho wa siku ya tufanye ndo kama hivyo au sio? Lakini kama ulizo nini?
Haijawahi kukuletea shida wewe kujiita au kujulikana kama Harmorapa?
Mimi niseme tu haijaniletea shida